Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1. Sasa ikiwa tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo mtazamaji tunazungumzia suala la wazazi wakiachana, je, wanaweza shirikiana kulea watoto bila mzozo? Wakati wazazi wanapoachana, ndoa inapovunjika, je, wanaweza kushirikiana kuwalea watoto bila kuwa na mzozo? Na kama kawaida studioni niko na kikosi kizima, wako tayari kuweza kujadili mada ya leo, na Bi Maliwaza namuona hapa. Hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, nimeamka salama salmin.
Naam. Aha. Abdalla, mambo?
Naam.
Hujambo?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu. Aha, mambo mazuri. Lakini mimi nilituma, lakini mjumbe apigwi bakora. Kuna jamaa moja anaitwa Steve Otieno.
Naam.
Alisema kwamba anapendezwa sana na ile kanzu ya mjomba. Hapo nishapata mteja.
Ah.
Sasa mimi nitamchukua nipeleke kwa dini, mjomba atoe hela nikamnunulie kanzu kama hiyo ya kwake.
Oh.
Mimi ndio nanunua kanzu, mnachanga nyinyi.
Umekuwa broka wa kanzu tena.
Hii ni Kenya hii.
Oh.
Kila kitu ni kazi ya akili.
Na ulimpeleka wapi mjomba?
Mjomba ako US ananitengenezea njia.
Mjomba yuko wapi?
Ananitengenezea njia. Mimi namfuata.
Mtapita wapi? Umeona uwanja wa ndege umefungwa na tumeuza uwanja wa ndege.
Atanibeba kwa mgongo. Atanibeba kwa mgongo. Kwa kupita si shida. Shida ni kufika, tutafika.
Shida ni kufika, hata kama mtaenda kwa maji
Tutafika. Atafika tu.
Hata baskeli
na mtazama, hata baiskeli.
Atafika, tutafika. Mimi mzuri kwa kuendesha baiskeli.
na bodaboda.
Naendesha. Alimradi nifike. US nafika.
Na mtazamaji, tunaingia kwenye mduara wa Maliwaza na tunazungumzia suala la wazazi wakiachana, je, wanaweza shirikiana kulea bila mzozo? Nianze na Bi Maliwaza. Wakati ambapo labda ndoa inaisha, wazazi kila mtu anaenda njia zake, wazazi wanaweza kuwalea watoto bila mzozo wowote?
Ni vigumu kwa sababu lazima tuangalie pande zote. Kulea si kazi, mawasiliano ndio kazi.
Naam.
Kwa sababu nikisema hivyo, kwa kuwa unaweza elewa kuolewa na mume mwenye fahamu ya kujua wale watoto wanahitaji kulelewa, na kuna mwanamke pia ambaye mume wake kama amemwacha ameoa, kunatakana ule mwanamke ameolewa pia awe na utu ya kuwa kujua hawa ni watoto hawana hatia, hawana makosa, wanataka kulelewa.
Naam.
Na kuna mwingine ukimpata kama ni baba, sisemi ni wote, ni baadhi ya watu wako hivyo. Kama umeolewa na kumeacha watoto, baba wang'ang'ania watoto hawachukue, wale watoto wanakuwa ni mateso. Kwa hivyo na wewe mama pia ukiolewa, uwe na baba ambaye hana mapenzi na wale watoto, hana utu na wale watoto, hawajakumbatia kwa sababu aseme huu nilimpenda akiwa nao watoto, wacha mimi nimsaidie kulea. Unapata panakuwa na kazi ngumu. Akiwalea mwisho wake huwa na maneno mengi, wengine wanawafanya wanakuwa wake zao na ni watoto bado, wengine wanafanya watoto wanakuwa watumwa, wengine hata mtoto wako anateswa tu ukiangalia ndani ya nyumba na haiwezekani. Sasa ndio tumekuja hapa kwa mada kusema, je, kama mumetengana mnaweza kulea watoto mkiwa nyinyi wazazi? Ni jambo donda sugu sana katika ndoa hilo, ambao mpaka leo watu hutafuta vile kutakwenda, iwezekani. Kuna baadhi ya wale wanaweza lea watoto hata kama mmeachana wakawaangalia, lakini utapata mara nyingi baba akiona analea watoto wake na wewe umeshaolewa, una bwana mwingine, na huyo bwana labda anajiweza kiasi kumshinda ule, unaona akianza kusononeka, si umwambie bwanako alea watoto, si alikuwa akijua anaweza kulea watoto. Kwa hivyo inakuwa tu wale watoto wanasumbuka na wao kuandika barua wazaliwe ama waje duniani. Ni nyinyi mlikaa chini mkaamua kwamba tuoane tuzae watoto. Kwa hivyo hilo ni jambo gumu sana, linataka utaalamu mkubwa na kunatakikana uwe na roho ya imani na roho ya kujua hawa ni watoto hawana hatia yoyote.
Kabisa. Nikuja kwako Abdalla, wakati ambapo mtu mmeachana na mke wako ama na mme wako, ni kuna uwezekano kuwa muwale, kwa sababu mara nyingi huwa kunatokea mizozo. Kuna mizozo ya pesa, kuna mizozo ya watoto wao wataishi wapi. Kuna uwezekano kuwa wawalee watoto bila mzozo.
Naam, shukran sana kwa swali nzuri mno. Jambo la kwanza mimi naweza nikasema hivi ya kwamba agano, kuna kitu naitwa agano. Wakati unaingia katika ndoa na mtu, unajua mnafanya agano, na agano inafanywa kivipi? Kuna agano inafanywa kwa njia tofauti tofauti. Kuna madhabahu ya ambapo unasema kwamba hii ndoa yangu naitengeza katika madhabahu ya Mungu, naitengeza katika madhabahu ya shetani. Sasa agano kabla mfanye, wajua kabla ufanye agano na mtu muingie kwa madhabahu fulani, mnakaa katika agano. Agano ni ile mnaafikiana ya kwamba mimi na wewe Nancy hadi kifo itutenganishe. Hiyo ni agano tumeingia. Kwa mfano sasa hivi kama kuna mchezo fulani inaendelea katika runinga, alafu mimi nikaingia katika mchezo nikafaulu nikashinda, kama ni hela kama nini, alafu baadaye napigiwa simu, njoo tukuhoji jinsi ulivyofaulu katika huu mchezo, bahati nasibu na nini, masuala kama hayo. Siwezi nikamwambia kwamba bwana, mnajua nini, mimi singetaka munihoji katika runinga, dunia yote imejua ijue ya kwamba mimi nimepata bilioni 1 ya Tanzania. Siwezi nikataka jamani, unaona eh?
Naam.
Siwezi nikataka hata kidogo. Kwa hiyo wataniambia bwana, masharti, sheria na masharti lazima ifuatwe. Ulisoma?
Acha nikukatize hapo kidogo, tukwende mapumzikoni, lakini tutarejea papa hapo, turejee na hoja hiyo ya Abdalla Mambo ya kuwa na agano na pia kusema kuwa ameshinda pesa, lakini usiende mbali. Naweza kuwalea watoto hawa bila mzozo, ikizingatiwa kuwa wazazi watakuwa kila mtu anaishi sehemu tofauti, lakini swala la malezi, je, wanaweza kuendelea kuwalea watoto hawa bila mzozo yoyote? Na tutarejea kwa Abdalla Mambo ambaye alikuwa anazungumzia swala la kuwepo na maagano wakati ambapo labda ndoa haijavunjika. Endelea na hoja yako Abdalla Mambo.
Naam, shukrani sana. Nilikuwa nazungumzia kuhusu masuala ya maagano. Unajua watu wengi huwa hawajui ya kwamba wakati ambapo mkutana na mtoto wa kike pale mnachumbiana, kuna baadhi ya mambo mnatamka, mnaingia kwa maagano na yeye ili hali hujui. Wengine wana sababu wameshikwa na mapenzi ya kichaa, anasema kwamba leta kijembe tukate kidole, unyonye damu yangu na mimi vile vile nifanye hivi. Ni maagano mnafanya. Ni maagano mnaingia kwa maagano. Sasa pale inafaa ujiulize, hii maagano ambayo inaingia ni je, ni ya Mungu ama ni ya shetani? Maanake maagano lazima iwe aina mbili, kwa sababu ujue ya kwamba ile maagano unaweka kwa msingi gani?
Naam.
Aya, mkija kwa ndoa, mshaingia kwa ndoa, mnajua kwamba kuna wakati nyingine mnafanya mambo ya mahaba ile ambapo sasa kwamba mahaba ya kichaa ambapo sasa mbebo na mahaba, kuna maswala ya maneno ambayo unaambia huyu mke kwamba mke wangu mimi sitakuacha, wewe ndio peke yake, afadhali nife sababu yako. Hapo ni maagano ujue.
Naam.
Ikiwa itafika mahali Mungu ndiye ametengeneza ndoa ujue. Na Mungu anafurahishwa wakati ambapo huyu mtoto wa kike na yeye mtoto wa kike vile vile anakuambia maneno mazuri, maneno matamu, mahaba yale ambapo unasema kwamba mnakuwa kitu kimoja kwa sababu mna weka ile ahadi ya Mungu ya kwamba moja ongeza moja ni moja. Mungu anafurahia sana. Sasa wakati ambapo mnataka kuvunja ile agano ile, matokeo watakayeteseka katika ile matokeo si nyinyi, si wewe, hawa watoto ambao mumeleta dunia.
Aha. Naam.
Hawa watoto hawajakuja peke yao kutembea kwa miguu kutoka mbinguni, mliwaleta nyinyi. Ile mapenzi ya kichaa iliwashika mkawaleta hawa watoto. Sasa wakati watoto mshawaleta, mkaenda mkakosana ile vibaya, alafu kisha baadaye hawa watoto watabaki na nani? Mti mkuu ukianguka wana ndege huyumba. Hawa watoto wengine utapata kwamba wanaingia katika street wanakuwa chokora. Hawa watoto wengi utapata wengine wanachukia mambo ya ndoa. Kama ni mtoto wa kike ukimwambia kwamba mimi nataka nikuoze, unanioza kwa nani? Afadhali jamani mimi niwe Nikae hivyo bila mme, kwa sababu ile agano mlikuwa mmeweka na Mwenyezi Mungu umeivunja.
Naam.
Umekuja ukaivunja kwa njia ambayo wewe haujui ya kwamba umemkosea Mungu. Sasa hao watoto ndio wanakuja kukula matunda, na ukila matunda ambayo ni mbichi, meno inakufa ganzi. Sasa watoto wanakula, wewe umekula matunda, watoto wanakufa, meno zao zinakufa ganzi.
Naam.
Ili kuokoa meno za watoto isife ganzi, inafaa ujue kwa nini naingia katika mahusiano. Jambo la kwanza ni nini ambapo nafuata pale katika mahusiano? Na kuna watu wawili hapa, kuna mwanamke na mwanamume.
Naam.
Hawa katika mahusiano sio watu wa kujenga mahusiano. Anayejenga mahusiano ni mme na mke. Kwa sababu kwa nini naitwa mme? Ni mtu ambaye amekomaa kiakili na amekomaa, anajua kwa ni nini nataka katika ndoa. Naye mke ni mtu ambaye ukimleta katika ndoa sio mtu atakuwa anakupigia simu na kwambia tafadhali baby kuja na pizza, mimi siwezi nikapika, makucha ni marefu, siwezi nikaosha vyombo na nini. Unajua umeoa mke, mke akishaolewa anafunga kanga, anajua kwamba mimi namtunza mume wangu, natunza ndoa yangu, mambo ya vikoba hamna. Wale si mbaya, lakini jamani, mimi unanipigia simu nikuletee pizza upiki, kazi yako ni
Lakini kukula pizza si mbaya. Ya kule pizza alafu atakupikia tu.
hakuna. Siku hizi wanakuambia kwamba fridge kuna kitu, kama huwezi kununua fridge basi wanioa ya nini? Waona? Sasa ameingia kwa ndoa kama hajui maana ya ndoa ni nini. Maana ya ndoa, ndoa ina maana yake. Ndoa kutoa upweke. Manake pale mtazikana ni kupendana hadi kifo. Ndoa si kuleta watoto. Watoto tunaweza kununua. Wazungu wengi hawapati watoto, lakini wananunua hata weusi.
Lakini unajua kuna wale ambao walikuwa nayo maagano na kabisa walikuwa wamejitolea kuwa watakuwa kwenye ndoa na wakaingia kwenye ndoa na wakapata watoto, lakini ndoa ikavunjika. Kwa sababu ndoa kuvunjika haimaanishi kuwa wewe ukiingia kwa hiyo ndoa ulikuwa na mpango wa kuivunja, ulikuwa tu unaingia kwenye ndoa ukijua utakaa kwenye ndoa. Tayari ndoa imevunjika, watafanyaje kuwalea wale watoto?
Mimi nakwambia kwamba alichoanzisha Mwenyezi Mungu haiwezi ikaharibika. Inalingana kwamba wewe mwenyewe ndoa yako uliweka katika msingi gani. Ukiweka ndoa katika msingi ya Mwenyezi Mungu aliyo juu mbinguni, hiyo ndoa itadumu milele na milele hadi mfike mahali mtu akuuliza kwamba huyu ni mke wako, sema kwamba au mwenzangu. Maanake mmefanana mkachukua sura ikawa ni moja. Hadi mtu akaona sema kwamba nimeona dada yako jamani mnafanana, kumbe ni mke wako. Kwa sababu ni ndoa mliweka katika msingi ya Mwenyezi Mungu, haiwezi ikavunjika. Na mwanaume kamili hajui kuacha, anajua kupenda. Kwa hiyo yule ambaye anajua kuacha basi huyo ni bwege, si mwanaume. Usije ukasema kwamba mimi nimepata mume, hujapata mume, umepata bwege.
Lakini kwa zile tayari ambazo zimevunjika, watawalea aje watoto ambao walipatikana kwenye ndoa bila kukuwa na matatizo yoyote?
Mimi nakuuliza kwa Kiingereza, do you know? Yani wajua, wacha nirudi kwa Kiswahili. Yani wajua ya kwamba ikiwa tumekuwa na mtoto na wewe na hatupendani, hauwezi ukapenda huyu mtoto.
Naam.
Hauwezi ukapenda huyu mtoto. Wacha tu nikwambie kwa kitu kimoja. Kwa sababu hata kuna mama wengine unapata kwamba anamgota mtoto kichwa kwa sababu ya baba yake, anasema kichwa kama cha babake. Angalia una pua kubwa kama filimbi, mtoa kwenyu.
Naam.
Unaona, baba naye atasema kwamba hii ushenzi ni ya kwa kina mamako, kwa kina mamako.
Ya mamako.
Sasa ile chuki na fikra na hasira yote unaweka kwa mtoto.
Naam.
Unaona, kwa sababu hii damu ni ya kina Hawa. Mbona niliingia katika hii damu? Sasa unapata kuona kuna vitu zingine mtu asiolewe ama asioe kwa sababu ya kusurutishwa. Oa, oa, la, olewa kwa hiari, oa kwa hiari. Wakati umefika, omba Mungu mwanzo ndio uoe. Akija mtoto na ukuja malaika, maana mtoto ni malaika.
Naam.
Isiwe ya kwamba mshaoana wakati mmekosana. Mimi nakwambia ukweli, Waswahili wasema mti mkuu ukianguka, nakwambia kwamba ndege ndio huyumba, sio ndio, sasa hawa ndio ndege hawa watoto.
Naam.
Maana mtu mkuu ni nyinyi. Sasa wakati mmeachana, mmetengana, watoto wanakuwa kwa hali mbaya sana, hawawezi wakateseka, wakasaidiwa. Hakuna mtu jirani atakuja kupenda mtoto wako kuliko wewe. Wewe ndio utapenda huyo mtoto zaidi kwa sababu alikuuma, wewe ndio ulimleta dunia. Na wakati umeleta hapa katika dunia, awe mtoto ambaye ni akili taira, awe mtoto anakaaje kwa mama yake, kwa baba yake, aonekane ni mtoto taira, anaonekana kwamba ni mtoto ambaye ni mzuri, hata kama anatiririsha mate, mama yake atamkumbatia sema mwanangu. Lakini ikiwa wamekosana na baba yake, wako kando, huyu mtoto ataumia zaidi kuliko wengine. Nitakuwa mtoto ambaye ni pagasi, yani mtoto ambaye anatumika katika boma, hawawezi wakampenda huyo mtoto.
Naam. Nikuje kwako Bi Maliwaza. Kuna watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Wacha wale ambao walikuwa kwenye ndoa alafu ndoa ikavunjika. Kuna watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Wale wazazi ambao walimleta huyu mtoto ulimwenguni wanapaswa kuwajibika kivipi kuhakikisha kwa mtoto huyu amepata maisha bora? Bila kwa sababu mizozo hutokea sana sana hapo kwa watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa.
Unajua kila kitu msema mduara husaidia sana.
Naam.
Mkiwa watu wazima na mnataka kuoa, unataka kuoa, ni lazima ujue Huyu nitazaa naye, nimemwelewa tabia zake, nimeona atakuwa baba halisi ama tu ni baba jina.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo wewe huwezi kuniambia kabla hujaolewa unaanza kuzaa kama hamna mkataba, kama vile Abdalla alisema.
Mhm.
Ndio unaona kunakuwa na watoto wengi mitaani hawana pahali pa kushikilia, unapata wanazurura zurura ovyo.
Naam. Mhm. Mhm.
Sio wale hawana mababa, wana mababa.
Mhm. Mhm.
Ni wewe mama umekosea. Mara nyingi turudi mama, kwa sababu leo hii Abdalla kwa mfano anaambie tuzae naye, ni lazima ndamuuliza ninazaa na huu mtoto atakwendaje?
Naam. Kabisa.
Manake mimi na wewe hatujaoana.
Mhm.
Kama wataka tuzae na wewe unajiweza tayari, muandikie msimamo wake, mwambie mimi nikishindwa, ukiona siwezi kulea baba, biashara hii utajisaidia kukusomesha, itakusaidia kukulea, kwa sababu utapata wengi wakisema dakika mwisho, kama hapa kaka anaruka anasema, mimi sikukwambia uzae bwana, juu sijakuoa kwa sababu ulikubali kuzaa.
Naam. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Na. Mm. Kwa nini ulipata mimba? Mhm.
Kwa hivyo ndio unaona mpaka serikali iliingilia ndani kutaka kuokoa hawa watoto wasiokuwa na msimamo, wakaingilia, ikawa wewe ukiwa hata ilikuwa sheria sijui kama iliwekwa, ukaambiwa ukikaa na mwanamke miezi 6, hiyo miezi 6 atakuwa bibi yako, atatambulika, kwa sababu hii miezi 6 yote umempotezea wakati.
Naam. Mhm. Miezi 6. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo kama wewe ulimbebesha mimba ukazaa, una pahali katika serikali utakwenda na hao watoto watasaidika, kwa sababu kuna utaratibu umepangwa, kwa sababu wanajua kuna wanaume wale wao shida yao tu ni kupita na njia, hawajui njia hii umepita kama
Mhm. Mhm. Naam. Naanguka naye.
Ni shetani.
barabara imeharibika.
Mhm.
Shetani.
Si shetani Abdalla.
Shetani gani?
Shetani.
Na ni nyinyi kujifanya ego sana, ati amwezi nyenyekea. Hata wewe tulikuwa naye kijana wangu pale kidogo, acha tubane jina lake, akituambia mwanaume atakani atoe siri nje, ama ukimuuliza maswali anakujibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hapo ndipo panaleta shida, watoto kukosa kulewa kwa mazingira bora.
Mhm. Naam.
Watoto wanakosa kupata masomo bora kwa sababu ya ile kujifanya wewe hutaki kujibu maswali na wewe hutaki kuambiwa cha ukweli.
Mhm.
Mwambie mimi wanipenda sana, kama wanipenda utanioa. Wewe wajua bado sijafikiria kuoa nini. Ehe. Kitendo tunachokifanya tunaelewa mimi na yeye watu, matokeo yakitokea
Mhm, matokeo.
Dhubutu
tutakwenda wapi?
Ehe.
kuniuliza hilo swali. Dhubutu.
Matokeo ya uhusiano huu unatarajia kuwe na nini?
Wasikia wenyewe wanasema subutu niulize ile swali. Kwa hivyo tunaleta viumbe duniani tuviangaishe.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo wewe mama unatakana uwe mwenye busara sana.
Kabisa.
Hapa natumbukia pana mwanzo mwema na mwisho mwema.
Mhm.
Na wewe pia mume, kote kote pande mbili, ninatumbukia hapa, nazaa na huyu, tuna watoto naye.
Mhm. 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 Naam.
Dakika 5 ananiambia yeye anaenda kuolewa. Kama wewe hutaki kumwoa na mchaza anaenda kuolewa. Kwa hivyo na watoto atabeba ule mzigo, kwa sababu hakuna mama wote ule anataka mtoto wake awe na shida.
Ashapata wa kumwoa. Mhm. Naam.
Kwa hivyo atakwambia nitakwenda na watoto wangu, na yeye pia hajui kule anakokwenda.
Mhm.
Ule utakayempata atapenda hao watoto, atawapa mapenzi kama baba yao, atawalea, atawachekesha.
Mhm. Ah. Mhm.
Unajua shida kubwa si ndoa. Shida kubwa ni mapenzi na uhusiano na tabia na kuelewana.
Mhm. Mapenzi. Naam. Mhm.
Kwa hivyo wewe kama umekeuka hivi vyote, hakuna pahali hao watoto watakuwa na malezi bora, watakuwa na malezi tepetepe.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo wewe pia kabla hujasema nachukua hawa watoto, heri ufikirie jambo lingine la kufanya, la kwenda mbele za haki, kwenda mbele ya wenye watu wa dini wanaotuongoza, mashehe ama mapasta.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Je, sisi tunataka kutengana, nina watoto nje ya ndoa, tumepata na huyu sasa, hao watoto wataishi vipi?
Naam. Mhm.
Sasa hapo anaweza pewa roho ile ya watu wanasema Abdalla, Roho Takatifu.
Roho itamshukia.
Roho
Ehe,
Roho Mtakatifu itamshukia.
Mtakatifu, naam.
na sisi unaambiwa, unasomewa ambapo roho yako iwe na imani nyingi, uambiwe. Kwa hivyo sasa huyu mumefika pahali mnatengana na kuna watoto, nyinyi wawili kaeni.
Naam. Mhm.
Bwana wewe, kama ni shule Kuo ukilipa shule na kama ni chakula, angalia watoto wako kwa njia bora, ndio kule unakokwenda ule asione ni mzigo umewaletea.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu tu kuna watoto wakaidi, wamezoea mapenzi ya baba yao, labda wamezoea mapenzi ya ule aliowakuta kule, naye akienda kule wasipokumbatiwa na mapenzi yale baba alikuwa akiwapa, japo amewayaacha mataani, itakuwa ni vigumu.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio unaona mara nyingi watoto hurudisha wazee wa mama na wa baba kwenye ndoa, awakarudi na ikabidi waoane kwa sababu ya watoto.
Pamoja. Mhm.
Watoto ukiwajaza mapenzi wanakuwa wako nao.
Mhm.
Tukirudi pande ya pili, tukiangalia pia wanaume hupoteza watoto kwa sababu hule mwingine naye atakao kumwoa mke wako akiwa anaogopa dini, anaogopa Mungu, anajua hawa ni viumbe hawana hatia yote, nimeletewa, ninawapokea, anawafanya bora mpaka wanasahau baba yao.
Kabisa. Mhm.
Unakuta watoto wanampenda mwenye kuwalea kule mama alikwenda kuliko baba yao, kwa sababu baba yao hakuwakumbatia. Kwa sababu watoto wakae tu na watoto wa sasa, unajua wanaanza kuwa na akili mapema. Oh, baba alitufukuza na mama yeye akasema haezi kutulea kwa sababu mama yetu hakuolewa. Na saa ingine unampata mama kwa hasira, watoto wanamsumbua, oh, mbona tulitoka kwa dadi? Unapata ameropokwa mara moja, oh, baba yenyu hatutaki, alituka
Hiyo hoja tutaikujia baadaye ya wanawake kuwahangaisha watoto kwa sababu ya makosa, labda hata hao ndo walifanya makosa kwenye ndoa.
Inatendeka sana.
Wanaingiza wazazi.
Leo umehubiri,
Wacha kwanza nikuje nipate maoni yako kwanza Abdalla, kuhusiana na watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa.
Nimehubiri nifungue kanisa,
mimi ndo nafungua, leta sadaka.
Wewe utakuwa assist, mtumishi msaidizi.
mimi nilete sadaka.
Watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, ambao labda mwanaume alitoroka na lakini anahitajika kuwasaidia watoto. Ni mpangilio upi ambao unapaswa kuwa kuhakikisha kuwa watoto hao wameweza kusaidika bila kuwa na matatizo yoyote?
Unajua hilo swali umeuliza ukaribu hata machozi initoke.
Mhm.
Swali nzito sana tena, inachoma, inauma.
Mhm.
Unajua kuna kitu Mungu ameweka na watu hawajui, tunaita roho safi.
Naam.
Mtu ambaye ni roho safi anasaidia japo kujua ya kwamba huyu mtoto ni wangu ama sio wangu.
Mhm.
Unaweza kupata kwamba mtu ana hela kibao, ana hela ambaye hata hawezi ukahesabu.
Mhm.
Kama jinsi mjomba alikuwa anasema kwamba yeye ako na hela, akipanga kwa barabara inaweza kapika kidheri imalize.
Mhm.
Unaona, atauza minazi, auze kila kitu, hela zake bado zipo pale pale.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo naweza kukwambia hivi ya kwamba baba wa kambo, kuna baba aina mbili, kuna baba mlezi na baba wa kambo.
Mhm. Mhm.
Wakati ambapo Mungu amekupatia mtoto awe sio wako, umeoa mke akiwa na mtoto wala au watoto, nakwambia kwamba wakati ambapo umewakumbatia kama wako, umepeleka shule, umefanya roho yao ikatulia ikaridhia, kwa sababu kwamba tuko na dadi, tuko na baba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakwambia kwamba kuna tawab katika dini ya Kiislamu unapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam.
Maanake wakati wameweka chini wanakula wakisema asanti, roho yao imeridhia. Wakati mtu yeyote umemfanyia kitu roho ikaridhia, nakwambia kwamba huwa inaenda direct kwa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu kama huyo, mimi nakwambia ukweli, ikiwa utamchokoza umechokoza Mungu.
Naam.
Mungu wa atumani hawezi tuma Michael, anakuja mwenyewe tena amevaa kinyasa kaptula kwa tayari kukimbia, atakusaidia kwa vyovyote vile, hauwezi ukakosa.
Mhm. Naam. Mhm.
Wewe umemwaua mke na mtoto au
Mhm.
umesaidia watoto ambao hawana wazazi, umesaidia wajane, watoto ambao hawana mbele wala nyuma.
Naam. Mhm. Mhm.
Wewe umeenda ukawa na ile huruma, imetoka ndani ya roho yako, haujasurutishwa ya kwamba ufanye hiyo kazi, unafanyia Mungu.
Mhm.
Hiyo ni huduma. Unajua watu wengi hudhani kwamba huduma ni kuhubiri vile mimi hubiri.
Mhm.
Mama hujatoa sadaka kwa siku tatu na kujua, usidhani nimesahau.
Aha.
Huduma sio kuhubiri peke yake. Huduma ni kuitwa kufanya kazi ya Mungu. Wakati umesaidia, umeenda mashambani ukapata kwamba kuna watoto fulani wamekosa karo ya shule na ni mayatima, ukakasirika kwa, hata kama ni wawili ama mmoja, bila kusurutishwa, bila kutaka jina, bila kusema kwamba mnipigie kura, mimi nimepeleka watoto, nimewapatia basari, nimefanya hivi na hivi. Na kuambia kwamba imani yako itakuwa juu zaidi, jinsi alivyosema mama. Mama leo umehubiri jamani, umehubiri.
Naam.
Mimi nakwambia nakununulia pipi. Nakwambia Mungu hata kusahau.
Silo lipo.
Pipi nakununulia pipi. Pipi ndio tuanze nayo.
Mhm.
Mungu hata kusahau kamwe.
Umepanda mbegu, wachangana na mbegu hapo, nakwambia kwamba panda mbegu hapo izae. Tangu lini mbegu inazaa?
Fungu la 10. Mm.
La, hii sasa ndio kupanda mbegu.
Mm.
Inazaa, ukipanda mbegu na
Hii ndio inazaa sasa hii.
Mm.
Hii ndio
tunapata mboga.
kuzaa mama, umepanda mbegu. Wale wako ambao umeleta dunia, nakwambia kwamba hawatawahi kosa, hawatalala njaa. Yule mtoto yatima umempeleka shule kule, anakula kwa sababu yako, akishiba aambie mama yake, mama asanti nimeshiba.
Naam. Mhm.
Nakwambia kwamba hiyo thawabu inarudi kwako, haiendi kwa huyo mama. Mungu anaichukua, anasema kwamba na wewe hautawahi kosa mwanangu.
Mhm.
Sasa inafaa mwanaume akipata mke ambaye ama msichana ana mtoto, mtoto si makosa.
Mhm.
Mtoto hakuna mwana haramu.
Mm. Haramu. Naam.
Kitendo ndicho cha haramu, lakini mtoto haramu hamna.
Mhm.
Huyo mtoto ni baraka, mtoto ni malaika. Jaribu sana usaidie, hata kama hautamuoa. Unapata mwanamke anahangaika sababu anasema kwamba mimi single mother na niliwachwa na watu. Usiangalie kwa nini ulipata watoto na nini. Saidia malaika, unasaidia mtoto, wasaidie mama yake. Saidia mtoto, mpunguzie mzigo. Mungu alijua kwa nini alikupatia zaidi kuliko wengine. Fanya nayo kazi, ambia Mungu nafanya kazi yako. Mimi mwenye tuma nifanye kazi. Fanya kazi.
Asante.
Karibu sana.
Tukuje kwake Bi Maliwaza. Kuna hoja ambayo ulikuwa umezungumzia hapo kuhusiana na tabia za wanawake ambao kwa mara nyingi utapata kuwa hao ndio wanachochea mizozo ambayo inapelekea watoto hao kuhangaika. Utapata labda mtu alikuwa amepata mtoto na mtu ambaye hawakuwa kwenye ndoa na ule mtu labda mwanaume anaendelea na maisha yake, anaenda anaoa kwingine. Huyu mwanamke anaona kuwa ule mtu ameoa, anaanza kuleta vurugu ambayo sasa inatatiza huyu mtoto kuweza kupata usaidizi. Au unaweza kuwaambia nini?
Au naweza waambia mtoto asiwe kisababu. Juu hii dunia vile tumeumbwa, hujui nani kesho atakusaidia.
Amina.
Unaweza kosa kusaidiwa na mtoto wako ule umezaa, ukasaidiwa na ule umemlea, akakusaidia kuliko wako ule umezaa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri pakifikia pande ya watoto wapewe haki zao. Na sisi wazazi pia lazima, ukijua kitendo kama kile kimetokea na kila mtu kushakuwa njia panda, usilete zile vikwazo za wanawake.
Mhm.
Unajua sisi husema niachie watoto wangu, nitafanya, nitafanya, lakini inafika pahali sio kulisha na kuvalisha ndio muhimu.
Naam. Mhm. Mhm.
Vile vinakuja tu, ni lazima watu wavae, unaona.
Naam.
Lakini kuna kile kitu unatakana upande kwa roho za hawa watoto, mapenzi, kuwakumbatia, kuwasomesha vyema, kuwa unajipa muda kuwapatia joto hao watoto mpaka wakikaa wanajua huu ndio baba, hata kama ni wa kambo.
Mhm.
Kwa hivyo kulea mtoto hakuna shida ati useme nalea wangu.
Mhm. Mhm.
Unaweza lea ukalea ukalea, kumbe umelelea dunia mpaka wakakusahau wewe mwenye kuwazaa.
Ni ukweli.
Kwa hivyo watoto ni vile utawakumbatia, watoto ni vile utawaambia, watoto ni vile utakuwa nao. Wanawake mara nyingi wanaweza kukuuliza, sisi huyu ni baba yetu ndio wa kutulea, ni nini mama kilifanyika? Watoto wa sasa wajua wana usasa na ni waerevu, wanakuuliza mama, mbona muliachana na baba?
Kabisa. Naam.
So wajua lazima watake wengine kujua na mbona baba yeye atutafuti akaja kutupeleka pahali kutembea manini.
Mhm. Naam. Mm. Mm.
Unatakana ukiwa mzazi unafunika hiyo.
Mhm.
Hiyo ni siri ya ndoa, hiyo ni siri ya ule mlikuwa mko naye na uhusiano, kwa sababu huwezi toka leo tu anze kuambia watoto baba yenyu alitupiga, baba yenyu alitufukuza.
Mhm. Mm. Ni mbaya.
Manake unaona tu mzazi ule anakaa ndani ya nyumba anapiga bibi yake mbele ya watoto. Kila leo watoto wanaona kile kitendo hakitawatoka kwenye roho zao, hata wakue ufanyeje ufanyeje, wanajua huyo baba si mzuri, si mwema, hata kama mama alikosa.
Mhm.
Hao watoto watafunika makosa ya mama, lakini watakuwa wakiangalia nini? Baba. Baba kila akija anapiga mama. Kwa hivyo itafika mpaka baba gani?
Mhm. Mhm.
Na alafu unajua watoto wengi wale wametengwa, wameachwa vile bila malezi bora, wao ndio hufaidika katika dunia. Katika hao watoto unaweza pata ndio matajiri, unapata kwa sababu wao umri wao wote wataona, wacha tufanye baba ule alitutupa atuone sisi vile tulivyo, wacha tufanye tustiri huu mama yetu alituleta, wacha tufanye mpaka ule baba awe na kidukuduku kwenye moyo wake, kwa sababu tutamshika mkono huyu baba aliyomshika mama yetu mkono.
Mm.
Wanakuwa na malezi bora kwa mkono wa pili, si mkono wa kwanza wa baba. Kwa hivyo watamthamini ule mwenye kuwalea kulikoni baba. Kwa hivyo unaweza pata hata watoto wakiinukia wakiwa bora kabisa, ndio unaona baba anawafuata na ni makosa yao.
Anasema sasa ni wangu.
Wanaambia unatufata, unatujua, ulitulea, ulifanya hivi mama nini. Ndio kila siku unaambua unabana. Maneno ya ndoa si ya kuanikwa hewani, si ya
Haleluya.
Kwa hivyo umtetee ule baba yao hata kama alikuwa,
kuandikwa kwa gazeti. Hata kama alikuwa mbaya, ni mzazi mwenzako, mume
Muhimu. Muhimu.
lakini si wale watoto wanaona tu hawasaidii hata ukimtetea.
unawasaidia ndio, yani yeye unamtetea, but na wewe unatetea pande zote mbili, unatetea wachaneni na baba yenu,
Unawambia hawashughulikii, lakini sio kupenda kwake.
sio kupenda kwake. Unaweza leta sababu yoyote, oh, labda ni wazazi walifanya baba yenu akalemewa na akili akachagua kule atakokwenda, lakini haidhuru, si neno.
Hii ni Injili. Hii ni Injili.
Huyu ndio baba sasa, huyu ndio Mungu alisema awe baba, amewalea mumekuwa vizuri, na usisahau baba yenu.
Yes. Injili ni kali.
Lakini sasa unajua hao umewaambia na washapata. Kama angekuwa mzuri anatupenda sana, singekwama na sisi, lakini sasa ametuachilia. Kwa hivyo wacha wao wayapike wenyewe kiakili, hakutakuwa na ile chuki kubwa katika familia.
Naam. Wakishakuwa wakubwa.
Ndio unaweza ona tunaweza lea watoto, wewe ukiwa na mume mwingine na bwana mwingine. Ya pili, watoto wa sasa wana akili, kama wamekuwa wakubwa wale unaweza kukaa chini nao ukawaeleza wawai mapema sababu ya wewe kwa nini ulienda kuolewa na baba mwingine, kwa sababu hao watoto wana maswali, watakuuliza sisi huyu baba akija skuli tunaambiwa baba yetu pia alikuwa akija skuli, kwani huyu mama kulikuwaje mkawa naye?
Waelewe.
Kwa hivyo unatakana wewe mama uwe mama wa busara.
Naam.
Saa ingine wanakwambia mama, sisi tulipokuja tumekaa na huyu baba akatulea mpaka sasa, tunaweza itwa jina lake ama sisi mbona majina yetu ni tofauti?
Naam.
Baba anaitwa fulani na katika vitambulisho zetu za kuzaliwa hamna jina la huyu baba anatulea. Kwa hivyo ni wewe mama utakuwa unacheza na akili za wale watoto kupata faida bora kwa wazazi. Waachie wenyewe wakikua, kama watamsaidia baba yao, wewe umejisafisha nafsi yako mpaka kwa Mungu. Na kama hawatamsaidia, wewe mama ndio utamwambia ulitenda ukijua watakuwa hivi.
Naam.
Kwa hivyo ole wako. Tunaona kama Diamond amelewa na shida sana. Mzazi wake alivyomwacha hakujua kuna mafanikio. Ndio napenda wazazi.
Asante. Naambiwa na mwelekezi kidogo tunapaswa kwenda mapumzikoni. Tutarejea tu kwa hiyo hoja yako mtazamaji. Tunakwenda mapumzikoni, unatazama Mduara Maliwaza ambapo hii leo tunazungumzia suala la malezi ambapo wazazi ambao ndoa imevunjika wanaweza kuwalea watoto vipi bila mzozo, na pia kuna wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, je, wazazi wao wanapaswa kuwajibika vipi kuwalea watoto hawa bila ya mzozo? Na mtazamaji, endelea kutuma maoni yako kuhusiana na mada yetu ya leo kwenye mtandao au ukurasa wetu wa Facebook, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena kwenye Mduara wa Maliwaza, kipindi kiwa ni Kudzacha, na tunaendelea na mada yetu ya leo kuhusiana na malezi ya watoto ambao ndoa za wazazi wao zilivunjika ama wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Na tulipokuwa mapumzikoni, tulikuwa tunazungumza hapa na Abdalla Mambo na Bi Maliwaza kuhusiana na suala la kwa mara nyingi haswa, sijui kama ni wa Afrika tu, lakini kwa mara nyingi wanaume ambao hupata watoto kwenye nje ya ndoa, hao ndio kuwa wa kwanza kujitoa katika ule uhusiano na labda hata kuwakana watoto na kutowashughulikia. Na nitaanza na Abdalla Mambo. Ulikuwa unasema kuwa si, baba ni baba tu hata kama ametoroka.
Ndio, hata kama anakunywa pombe chakari analewa. Wanasema kuwa anatindi, anapiga maji.
Lakini amekwepa majukumu.
Hamna tatizo. Baraka yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu bado ni yake.
Bali
Huoni kama hiyo ndio njia moja ya kuwafanya kuwa wanatoroka, kwa sababu wanajiambia bado wataweza kukupa baraka na wamekwepa majukumu?
amesema vizuri sana mama ya kwamba hakuna kitu cha thamana kama mapenzi.
Naam.
Ikiwa umeingiana na mtu katika masuala ya ndoa ama mahusiano, ikiwa unampenda, unamuhisi ya kwamba nyinyi mko katika ninio moja, mko katika lengo moja, mnaelewana, mnasikizana. Mimi nakwambia ukweli, ikiwa umempachika mimba, jamani, hauwezi ukamtoroka.
Tuzungumzie wale ambao tayari wametoroka.
Sasa wale ambao wametoroka, kuna vigezo vinasababisha huyu kumtoroka. Moja, unaweza kupata vizuri sana, labda alisurutishwa ya kwamba ndio anaweza
Mm.
Mpaka
surutishwa, ndio ukweli, ndio nakwambia kweli.
Una kwenu mmefungwa macho.
Macho ipo, lakini sio kila mtu ana macho, ni sio kipofu.
Abdalla, tuambie kitu.
Vipofu ni wengi.
Tuambie
Bi Maliwaza karibu asimame.
Ni ukweli, alisurutishwa labda
tuambie ingine ati kwani
Na nani?
katika
ni polisi yeye?
Mtu ana miaka karibu 40 anasurutishwa na
Ni polisi.
inatendeka.
nani? Na polisi.
Imekushikia ngana nakwambia andika statement hapo, usipoandika hivi Abdalla
Wacha nikwambie, sisi unapata kwamba umekaa mjini, mamako anakuletea mke ya kwamba mwanangu, unajua mimi ndio mamako mzazi, utaoa huyu.
unaonea wamama.
Wachana nao, tukuje tu kwa vijana wa mjini hawa.
Hiyo ni moja. Nyingine mapenzi ya halo halo sio ndoa. Imaanishi nikikutongoza nikupachike mimba na kuoa. Aliyesema nani?
Lakini alisemaje Bi Maliwaza wakati ambapo katika hao mahusiano wewe matokeo yako ni nini unasubiri?
Aliyesema nani?
Wewe ukiamua mfanye hicho kitendo Abdalla, ulijua tegemeo.
Ulikuwa unatarajia kutokea nini?
Wewe ukienda kulima shamba una mambo mawili,
Naam, unatarajia mazao mema.
Naam.
mvua inyeshe ama isiponyesha.
Isiponyesha nivune, nivune.
Ehe, mvua isiponyesha nini itakuwa?
Kutakuwa na ukame.
Kutakuwa na ukame. Ndio hiyo sasa, nyinyi mmeoana mjaongea, na mvua ikinyesha kama mumepanda kutakuwa na
Mimea itatokea.
Mtavuna.
mtavuna. Sasa mavuno ndio haya. Wacha nikwambie Abdalla, nyinyi mnaogopa majukumu na majukumu yenyewe mnaogopa kina waramba juu Mungu hawawachi.
Hatuogopi.
Unaona watoto wengi, mimi nakwambia, baada hapa ulisoma hata message katika mtandao, wanakuwa tajiri na baba zao wanajutia.
Naam. Naam.
Mimi nikwambie, angalia watoto wote wale sahii wana pesa. Tuseme kuna maartisti wale wamelelewa tu hivi hivi na mzazi mmoja, ama wamelelewa na mzazi mwingine wa kando, wamekuwa wamana, wana pesa mpaka wamekuwa hata wanaweza kopesha serikali ya Kenya pesa.
Naam.
Toba.
Mungu vile anaruzuku. Nikwambie kuna watu wana pesa hapa, hata wengine sisi hatujui wanasaidia. Wewe ukiona kama kuna shirika fulani linasaidia watoto ni nini, kuna mtu pale katika hilo shirika ambaye alizaliwa akapata shida kama hiyo.
Naam.
Kwa hivyo akisikia kuna shida mali fulani, anaona acha mimi nitatue hii shida. Wewe ungejua down babake akimfata, alimfata kwa sababu nini?
Hizo
Aliwatelekeza akapata kansa, dakika mwisho alikimbilia nani?
Na sijui kwa nini hao wanaume ambao watelekeza watoto, sijui kwa nini huwa wanapata matatizo baadaye.
Ule alitupa ule wanawarudia, lazima kikurambe.
Wanakuwa wagonjwa, wanakuwa walevi.
Kurudi anakuja mtoto, hata ukumlea hakujui, hata ati wewe ni baba, mpaka mtoto anakuuliza wewe ni baba,
unajua uko kuna
Baba wa nani?
ndio wewe ndio ulinizaa, unakuja kunisaidia maarifa nikuwe vizuri, ama unakuja kulamba mfuko wangu?
Nancy, mimi nawaambia kitu kimoja, nawaambia kitu kimoja.
Naam.
Una macho mawili uliopewa na Mwenyezi Mungu.
Ah?
Mama, una macho mawili, naona ushatema sakramenti ulikuwa unamumunya.
Na mane macho mane wewe na mawili mengine ya miwani.
Una macho mawili. Sisi hatuna macho mawili, tuna macho hizi tatu.
Tatu.
Moja ni ya kiroho. Wakati wewe unaingia kwa uhusiano na mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike mwanzo.
Naam.
Mtoto wa kike huwa anajichunga na kujitunza sana kuliko mtoto wa kiume. Maanake mtoto wa kike wakati unamtongoza, unamwandikia mijumbe, hizo harafu unamwandikia, wewe unasema zako zote, hizo mapenzi za ushenzi, mapenzi za kiwendazimu wendazimu, baby, sweetie, nini, sugar, haya hata kuita hizo majina yeye. Anakupima wewe ni mtu aina gani. Anaona kwamba wewe mtu ambaye una taira ama nini. Wakati ambapo hujampeleka katika nyumba mfanye kitendo cha ndoa, huyu mtoto wa kike atakuangalia kwamba wewe ukoje. Na kwambia mtoto wa kike akitaka kupata mimba na wewe, hata ubane namna gani atapata.
Hakuna hiyo Abdalla, hakuna.
Atapata. Sasa ile kitu iko nakwambia ya kwamba wakati ambapo inafaa watu wafunzwe kuhusu ya kwamba wakati unaenda kukutana na mtu, jambo ya kwanza ujue ya kwamba huyo ana mashetani za kwao. Wewe una mashetani za kwenyu, wewe zinafuata mtu. Jambo la kwanza unafaa upige magoti chini useme kwamba Mungu, mimi ninaomba mume, siombi mwanamume, naomba mume, mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye amekula katika dini yako, mtu ambaye anakutambua Mungu, wewe ndio Mungu. Na ukiji Ukijinyima namna hiyo kama mtoto wa kike, chochote ambacho unakiomba Mungu hata kuacha, kwa sababu Mungu anasema sitaacha mja wangu, sitamwacha mja wangu.
Naam.
Na wewe katika mafunzo kutoka nyumbani kwenu kuna kitu naitwa laana ufuata mtu. Hujui katika familia yenyu ambapo umezaliwa wewe, angalia, piga darubini, mashangazi zangu nani ambao wako katika ndoa, angalia hizo vitu ziko huwa zinafuata mtu. Sasa wewe ukijifunza vizuri kuhusu dini na kuhusu masuala za ndoa na vile iko, ambia Mungu, nimeona shangazi yangu mwingine hivi hivi alienda karudi, niliona kwamba aliachika yule, niliona kwamba huyu ni mother, single mother, single mother imejaa kwetu. Mimi nataka kukunywa hichi kikombe mara ya mwisho, iwe ya kwamba hakuna kizazi changu ambacho itateseka hivi. Jitoe kimhanga, ambia Mungu ya kwamba mimi nimevaa juga na kuja uwanjani kucheza huu mpira ambapo ninaomba nafunga Baba, na wallahi ladina nakwambia kwamba yule mtu Mungu ataleta mbele yako, ataleta yeye mwenyewe. Ambia Mungu, niundie mwanaume, unda wewe mwenyewe, leta. Lakini ukijifanya kwamba wewe ndio uko na mashehena, wewe ndio unavutia kuliko malaika walioumba Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua, nakwambia kwamba watakutumia wanaume na wajua, watakutumia ukibaki hapo, ukipaka mafuta inaenda kando, sura inabaki kando, hadi unasema kwamba ukitabasamu ni kana kwamba unalia. Kwa hiyo inatakikana waambie Mungu, tafadhali Mungu, usikubali nichezewe kama uwanja wa Kasarani. Huu mwili ni wako Jehova, ninakuomba tafadhali, kama kuna laana kwetu, hii laana mimi mwenyewe niimalize. Walai Mungu atakufanya uwe ushuhuda.
Na hao wanaume mbona wasiombe?
Utaenda kwenyu, harusi utafanya itakuwa ya kitakatifu, watu watashangaa, wewe utawalika wakuje. Kwanza utapanda juu ya farasi, wacha gari, farasi waone kila mtu umepanda farasi imepambwa vizuri, useme kwamba ametenda Mungu. Wanasema tunataka muwe kama ule binti ambaye ametoa aibu kwao.
Ngoja na wewe, mbona nyinyi wanaume hamuombagi?
Mbona nyinyi msiombe hivyo?
Muwe wa
Shetani, shetani, tuombeeni jamani, tuombeeni. Ni shetani, si sisi.
Kwa sababu hata nyinyi wanaume pia
Mwelewe hii.
Wanaume ndio mwatakana muombe zaidi.
we umeangalia kwenu ukaona kwetu kuna kila mwanaume huwa anapeana mimba anatoroka, anapeana mimba anatoroka.
Kana
Kwa nini wewe pia usiombe hiyo laana ya kutoroka
mnabebesha wanaume wengine mizigo.
Nyinyi kuna kitu hamuelewi.
isikufuate? Kwa nini wasichana tu wana mzigo wa kuomba hapa?
Mungu alisema nitawapatia msaidizi. Aliahidi wanaume nitawapatia msaidizi.
Sisi wasaidizi.
Hakuambia mwanamke, mke, akiambia mke ya kwamba wewe nitakupatia msaidizi. La. Aliongea na sisi. Kwa sababu gani? Sisi tunamwakilisha Mwenyezi Mungu duniani. Mwanaume ni mwakilishaji wa Mungu duniani. Wewe sasa hivi unaweza kanituma katika mkutano State House. Unaambiwa kwamba njoo, usema niko na jambo la dharura, siji, na mtuma Abdalla. Nikienda pale nimekuwakilisha. Chochote ambacho nitasema pale ni wewe umeniambia niseme.
Ndio.
Nikisema kwamba wewe unataka lollipop gunia moja, nasema mimi nimetuma lollipop gunia moja nipelekee mama.
Na ngoja nikwambie,
Ushaona? Mimi nimekuwakilisha katika mkutano. Sasa sisi Mungu alisema ya kwamba sisi ni tumwakilisha Mwenyezi Mungu mmoja. Pili, Mungu akasema vizuri ya kwamba Abdalla nitakupatia msaidizi. Sasa huyu msaidizi ambaye ameleta kama ni muumbaji, nyinyi wanawake ni intercessors. Nimesema hiyo lugha vizuri, nimetamka vizuri, sitaki kuuma ulimi. Nyinyi ni intercessors, yani watu waumbaji, sio katika lugha ya Kiswahili, waumbaji. Sasa ukipata muumbaji na kuambia kwamba mimi Mungu atanifanya niwe kipofu. Nikiona shehena nasema kwamba hii si shehena nzuri, unaona? Nikipita naangalia kando tunasema hapana, hapana, sababu ya kuomba kwako. Kwa hiyo mwanamke ni intercessor, inafaa uombe kila mara. Uniombee hata mimi.
hata nyinyi muombe. Abdalla, ukisema tu wanawake waombe, sasa ndio watoto tunakuja kwa malezi.
Mbona nyinyi msiombe, mjitolee laana za kwenu?
Tuje hapa ndio sasa tunakuja kwa malezi kama mada vile inakwenda.
Naam.
The way nyinyi mkisema msiombe, ndio watoto watalewa na vipi? Kwa hivyo hata wewe uombe utokewe na hizo unaziita mashetani.
Hizo shetani za laana hizo za kinyumbani, nyinyi mnafaa kuzing'oa, mtusaidie.
Sasa kuzing'oa na nyinyi pia kuziombea zikae mbali, zikupatie mtu right, mtu ule utazaa usimuone hafai, na usikubali tu, ujue pia tutarudi kwa huyo Mungu aliwaambia sisi ndio wasaidizi wenyu, tutarudi huko.
Naam.
Sio wewe, nyinyi mtumie wanawake, kwa sababu the way mnajifanya ego, kwa sababu saa ile unapenda unataka, ni nini utanifanyia cha maana niwe nikikukumbuka? Cha maana kile ndakufanyia wewe ukinikumbuka, si ndakuzalia.
Kabisa.
Sasa hivyo sasa nikikuzalia unaanza kusema oh, Sikuwa nimejipanga, sikuwa. Nyinyi ndio mnachangia, Abdalla.
Tena umesema nyinyi ni mwakilishi wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo hamuogopi Mungu wakati ambapo mnatoroka na majukumu, mnatoroka watoto, mnawaacha wanahangaika mtaani, na nyinyi ni wawakilishi wa Mungu ulivyosema.
Na dakika ya mwisho wao wanarudi
Akili ya
Tena mnarudi kusema mimi nilikuwa baba ya huyu msanii, nilikuwa baba ya huyu mtangazaji.
kwa wale wale watoto mlitupa.
Kwa nini?
Wewe ushawaendesha baiskeli?
Sijui kuendesha basi, sina balance.
Hujui? Sasa nakufunza kitu kimoja. Baiskeli ikitaka iende kushoto itaenda, kulia itaenda, iende straight itaenda. Sasa kichwa cha mwanaume, akili ya mwanaume kwa mwanamke ni kama baiskeli. Mwanamume anaweza potoka, anakunywa pombe hadi watu wanasema kwamba "Ai, huyu ataoa nani?" Lakini akipata mke ambaye ni intercessor, mke amesimama kama mwanajeshi langoni, anasema kwamba Mungu nisaidie huyu, namtoa katika lindi ya bahari ya pombe. Huyu mwanaume atabadilika, atavaa dhanifu, hata watu wakimuona wanasema kwamba ni huyu, si ndio?
Huyo ni mama, si ndio?
Sasa ndio nyinyi, mtu usaidie kwa kila jambo, usichoke. Sisi sifa zote ambazo tunapata duniani, hizi sifa si zetu jamani.
Na nyinyi ni wawakilishi wa Mungu bado.
Mimi napiga kifua nasema kwamba unaona bana, mimi nyumba bonge la nyumba mimi nimejenga, na pengine ni Nancy amejenga, amechukua loni, Nancy amejituma, mtoto wa watu amejituma, mtoto wa watu amenisaidia nikajenga nyumba.
Naam.
Mwanamke nakwambia kwamba ni mratibu mzuri sana tena mkubwa. Mwanamke akienda supermarket atasema hii ni hela ngapi? Hii ni shilingi 3,000 za Tanzania, ukumbuke. Anasema sitaki hii, nataka hii ambaye anajua kwamba anaweka. Anakwambia mume wangu leo utakula mboga ya majani, sio kwa kupenda. Na jamani, kuna tatizo kidogo, lakini mimi nataka hata kukopa kwenda nienda kwa bucha, naandikisha nyama kila siku, naandika hapo, nitakuja kulipa mwisho wa mwezi. Mke wangu atakuja niambia kwa una akili taira wewe, mbona ukope nyama? Kwani tutakufa? Tunakula mboga ya majani hadi Mungu atubariki. Mwanamke ni ratibu mzuri, mratibu mzuri sana. Kwa hiyo tusaidieni, hata kama tunazama lulu, tutoweni pale lindini jamani, tupate kukaa, tupate kung'aa. Ni kazi yenyu mlipewa na Mwenyezi Mungu, alisema kwamba nyinyi wasaidizi.
Na ngoja nikwambie Abdalla, na wakati huu mwanamke anafanya hiyo kazi yote kukuzalia ukamweka kando, wewe nini cha maana wewe ulimfanyia?
Naam. We mbura inazaa kwani ina ndoa? Ina pete, haina pete, inajifungua. Kwa hiyo inazaa. Kwa hiyo wewe mambo ya hiyo ni majaliwa. Mungu amekupatia uwezo, alhamdulillah, nashukuru. Kwa hiyo wewe achana na hizo. Wewe angalia kitu unaweza kufanya. Sijakuleta unizalie. Mungu anatengeneza watoto.
Na si ndio?
Nimekuleta unistiri, nimekuleta unitolee upweke, nimekuleta wewe upate kunipatia uwezo na joto.
Ehe,
Hiyo ndio nimekuleta. Kwa sababu unajua mwanaume akibaki upweke atakufa haraka, lakini kuna wengine ukimleta utakufa kabla siku zako haijafika. Huyo sio mwanamke, huyo ni sio mke, huyo ni mwanamke tena kibriti ngoma, hatakikani. Sasa sisi tunataka mke ambaye amekomaa na amepikwa katika injili ya Mwenyezi Mungu. Njoo nisaidie jinsi Mungu anasema.
Nadhani kwa sababu mna ile dhana kuwa wanawake wanajua kupanga mambo, wanajua kujikaza.
Ni Mungu aliweka, si dhana, ni Mungu aliweka.
Nadhani kwa hiyo dhana ndio inafanya mnawaacha wanawake na watoto, kwa sababu wewe wakati ambapo unatoroka unatoroka ukisema kuwa ule ni mwanamke atatafuta kazi, atamlea mtoto.
wanatupa kizazi chao.
Hakuna mwanaume anasema hivyo. Ile kitu hata Mungu amesema katika andiko. Sijui ni wapi, nitauliza mjomba, nitampigia simu kule. Sasa kule Amerika wanalala.
Sasa ni usiku.
Mungu amesema vizuri ya kwamba mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake kwa mikono miwili. Sio mimi nimesema, iko kwa Biblia, ijapo sijui iko wapi, lakini hata Qur'an inasema. Sasa kwa hiyo wewe mke, wakati ambapo umeolewa, vaa njuga, vaa magwanda ya ndoa. Ndoa watu wanadhani kwamba mtu akiolewa kwamba kuna raha na kuna uchungu.
Karaha.
Sio kitu, si zote mbili zinapatikana. Lakini ukiamini kwa Mwenyezi Mungu, piga magoti chini, wewe utakuwa unapitia na mtu hawezi jua, mtu akuona unaona kwamba umeng'aa. Ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa maana lazima kuna majaribio, lazima uletewe ili utukufu wa Mungu uonekane. Kwa hiyo usione ya kwamba mimi jamani, mtu ametoroka, mwanaume ametoroka ndoa, ukuje kwanza kumsuta wewe mshenzi, mwanaume bwege.
Watoto
Na watoto.
Kuna kitu.
kitu gani?
Kitu gani?
Kila mtu ina chanjo chake.
Chanzo cha nini? Leo tuambie tulee hao watoto chanzo gani?
Fuata chanjo cha mtu utapata. Asanti. Jambo la kwanza, kuna shetani ambaye anapingana na Mungu ya kwamba ndoa isisimame, ukae ukijua wako wafaa kuuliwa.
Huyu shetani yani anakuja tu kwa wanaume peke yake.
Huyu mbona wanawake watoroki watoto?
Haumjui.
Mbona
Kama kuna mtu shetani anawinda sana ni mwanaume, kwa sababu asiendeleze jamii. Anajua kwamba huyu ndio mbegu, mwanaume ni mbegu.
ashapeana mbegu, amepata mtoto, anatoroka hii mbegu tena.
Anataka kumuua. Sasa ndio auwe tena hawa. Lakini wewe ni vigumu sana ukutane na mwanaume mke Msichana tahira kwa barabara, wengi wao ni wanaume.
Ni wanaume kwa sababu wametoroka majukumu. Sasa zile ni
Ni
Hapana,
laana.
kiboko
hapana, unakuta wanavuta bangi, akili inaruka.
Hizo ni laana.
Wengine ni mikono ya binadamu inaenda pale inaharibu.
mikono ya watoto wenyu kuacha kulezi.
Mikono ya watoto wenu. Hata umesema hoja muhimu sana hapo.
Naam,
Wengi wa watu ambao ni tahira barabarani ni mume, kwa sababu wao ndio wenye wanajiweka katika hali hiyo ya kupata matatizo kama haya.
ni wanaume. Hapana, hapana. Shetani anajua huu ni mbegu, anajua kwamba huyu ataendeleza nchi.
Kwa nini basi nyinyi msifanye hayo maombi? Hayo maombi ambayo umetuambia hapa mara mingi leo kuwa tufanye maombi. Wewe unajua kuwa wanaume wanajua kuwa shetani anawapenda na anawahangaisha. Kwa nini hao wasifanye hayo maombi ambayo ulikuwa unasema mwanamke kazi yake ni kuomba tu?
Na wanaume mbona uombe?
Mbona wanaume wasifanye hayo maombi?
Wacha nikueleze jambo moja. Kama hujui, mimi nataka kukwambia, na sio kwamba mimi nakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Naam.
Mimi nakwambia ukweli. Unaona jinsi unavyometameta kama nyota ya mashariki hivi wewe. Ukikutana na mwanaume, Mungu amfungue macho amwambie kwamba jamani, huyu mtoto nimemuumba siku ile nilikuwa naabudiwa, sifa ilikuwa inamiminika, kwa hiyo chukua huyu. Shetani atanifanya niwe kipofu. Mimi sasa sikuoni. Naenda naonyesha shehena mahali. Wewe ni taa, utakuja kubadilisha hii boma, utakuja kunisaidia. Shetani anajua ya kwamba akikutoa karibu na mimi, basi nimekufa, nimemalizika.
Naam.
Aliyekufa sio yule ambaye amezikwa ati amelala hapo. Unaweza tembea, mtu anaona kwamba wewe mtu mzima, lakini umekufa, ni marehemu.
Wewe ni marehemu.
Shetani anafurahia, hataki uendelee. Mwanaume akikaa chini hata akiomba, unapata kwamba kidume cha mtu na kidevu chake amenyamaza hivi, anaomba Mwenyezi Mungu. Lakini mtoto wa kike akiomba, anapiga magoti chini, atakuchukua tambara, atajifunika, jestiri vizuri, anakuja mbele zake Mwenyezi Mungu, ananyenyekea. Lakini sisi hatuna hiyo. Manake gani? Sisi tunamwakilisha Mwenyezi Mungu. Mungu ana uwivu, anasema kwamba mimi ndio mfalme. Sasa ile ufalme ile Mungu amechukua pia ako nayo, sisi pia tunataka kuichukua. Manake sisi tunamwakilisha Mwenyezi Mungu, tunafanana na Mwenyezi Mungu. Sasa hatujui kujivunja, hatujui kunyenyekea.
Amfanani na Mwenyezi Mungu.
Wanaume, mwanamume,
Mwenyezi Mungu sidhani kama anakwepa majukumu.
Mnafanya bahati mengi.
yani samahani, kuna kitu hapa mjaelewa. Yani sisi tunamwakilisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu katika utukufu wake anakaa dume, anakaa mwanaume, unaona?
Naam.
Sasa kwa vile tunamwakilisha, kuna sasa hiyo awayo iko ndani yetu inatusumbua sana, ambapo ukipata mwanaume analala kwa kanisa akiomba, ama amekufa katika msikiti, katika dini anaomba Mwenyezi Mungu, na kuambia kwamba hiyo nyumba inawaka moto, na ni moto ya Mwenyezi Mungu ya kufukuza na kuua shetani.
Naam.
Na hiyo moto inakishwa na nyinyi. Msipotusaidia tuweze akisha hiyo moto, kwa sababu tuko na ile udume ndani yetu, ni awali iko ndani yetu, ambapo hatuwezi tukaitoa kama hakuna Mungu. Lakini Mungu anavunja zote. Ukinisaidia mama, umeambiwa nitakupatia msaidizi. Hapo inafaa unaenda laini, nitakupatia msaidizi, kaa ukijua.
Lakini unajua wakati ambapo vitabu vya dini vinasema wewe ni msaidizi, kumaanisha wewe kama mwanaume kuna majukumu ambayo unafanya ndio usaidiwe.
Naam.
Kama ni maombi, wewe ndio unakuwa mkubwa wa maombi katika ile boma lako, alafu mke wako anakusaidia. Kwani wewe wakati unasaidiwa unasaidiwa nini? Kwa sababu wakati ambapo hufanyi chochote.
Nakupa siri, mwanaume usukumwa. Nakupa siri, mimi nakwambia kweli.
Kwa hivyo uhitaji msaidizi.
Mwanaume ndio maana yake hiyo sasa kunisukuma ndio kunisaidia. Mwanaume kwa kila kitu, mwanaume anasukumwa kwa kila kitu, kwa kukula, kwa kununua.
Na wewe ni nini ambacho unafanya? Mtu ambaye anasaidiwa.
Abdalla, tutapoteza hao watoto wasiokuwa na walezi,
Ni hatia kwa Mungu tena kubwa.
ni hatia. Kwa hivyo nyinyi wacheni hiyo mambo yenu kusema maombi, tuombe sote. Na ambapo ukibarikiwa na mtoto, jua ni wako utabeba. Kwa sababu wewe ukiwa mwanaume shupavu, wako hata wadogo wa hizi age nakwambia umepanuka, watoto wao wakichukuliwa na bibi waende kwa bwana mwingine, mpaka ana change.
Naam.
Manake unaona kweli alikuwa na mwito, hataki watoto wake waende kuvuruga, kwa sababu labda pia ule ana bibi alizaa.
Naam.
Unaona sasa huyu bibi ule akiona la, huu bwanangu aliniacha, ana watoto wengine analea, unaona anakwenda mbio sasa, anatafuta pia usaidizi wa watoto wake kwa njia zote, anaenda makotini.
Amina. Naam.
Ndio wale utawaona mpaka dakika mwisho, baba amekufa, unaona wanajitokeza. Na isipite isipande isifanye nini, bado watoto watapata share, kwa sababu ni watoto, kwa sababu serikali inaangalia hawakujileta, waliletwa, hawakuandikia mtu barua waletwe.
Naam.
Kwa hivyo nyinyi wanaume, unapojitosa ukijua kuna watoto, ni mambo mawili: kuwa jua umekuwa kiakili, jua umechagua uwe baba. Ujana usasa weka nyuma mgongo. Kutizama ati unatizama ya kwamba huyu sikuzaa Sikumwambia tuzae, yalipitwa hayo. Unasema ni Mungu alileta, kwa sababu nyinyi pia mnasema sisi tupige magoti tuombe. Na unapozaa kama mwanaume bado hataki hao watoto, ni Mungu amewaleta, si yeye, na watoto ni wako.
Na watoto ni wako.
Kwa nini wewe uanze kusukumia watu wengine majukumu?
Maana makosa hiyo.
Kwa nini unataka kusukumwa kufanya kazi yako? Kwa sababu wewe ni mwanamume na ulijua kutatokea matokeo katika uhusiano. Kwa nini tena usukumwe? Mbona hukusukumwa kuingia kwenye uhusiano?
Hii ni tafsiri ya mke. Tafsiri ya mke ni kusaidia ni kusaidia mume. Na katika kusaidia mume, kwa sababu kweli sisi huwa katika sijasema sisi ni bumbumbu. Lakini katika kuwaza na kufanya kazi kwa haraka, kufikiria kwa upesi, wanawake mlipewa baraka na Mwenyezi Mungu, hiyo hatuwezi kataa. Sasa ndio hapo ndio unapata kwamba ukipata mke mzuri saa zingine anakuwa mkali. Katika kuwa mkali si hata nakukoromea kwa ubaya, hapa na ndio kukusukuma
Naam.
Na hapo ndipo na nyinyi hamutaki
ya kwamba mume wangu tufanye hivi, mume wangu tufanye, na
Sasa
hivyo.
haiwezi kuja bure.
ushatoroka, atakupata wapi kukusukuma?
Aliyetoroka kuna sababu, ndio maana nimesema kuna sababu, na sababu yenyewe ni shetani.
Na ulikuja vizuri Abdalla.
Naam.
Kwa nini utoroke? Na huyu ni wako, mrekebishe. Wacha zile igo zenyu mnaweka ndani ya roho, mnazikumbatia, hamtaki kuzitoa.
Naam.
Na wakati ukizitoa, tutashirikiana katika mduara, tutajenga na tutalea watoto.
Kabisa.
Hatutawasukuma watoke nje wakatafute ulezi mahali pengine. Tutawalelea hapa sisi na wewe. Kwa sababu nyinyi hamtaki hiyo, mpaka mnafikia mnasema sikukwambia uzae, kwa sababu unakosa kutoa yaliyoko ndani ya roho yako, uyabwage chini yale Mungu alikujalia, useme hapa umekosa, tupelekane hivi na hivi tuone, kwa sababu hao watoto tutawafanya wadhalilike, wakadhulumiwe, saa ingine wanajisiwe, saa ingine wafanywe wafanyikazi, na wewe uko.
Naam, kweli.
Hiyo ndio tunasema Abdalla, kwa nini haukai chini ukiona sasa hapa inafika nisipo mimi mwanaume kusimama na hii nyumba, hao watoto watapata dhiki. Toa yote kwa mke wako, mwambie mimi sitaki kuwawacha na sitaki kuacha hichi kizazi. Kwa hivyo tueleane, tusikizane, sipendi lile unafanya hili na hili na hili. Na naye mke naye akwambie na mimi sipendi kufanya hili na hili. Ukimtii mke wako, si ati umekosa kuwa mwanaume.
Asante Bi Maliwaza.
Ukisikiza sio unakosa kuwa baba ama mume.
Muda wetu umeweza kutupa kisogo mtazamaji. Shukran. Leo tulikuwa tunazungumzia swala la malezi na umeweza kusikia maoni na umeweza kusikia mawaidha kutoka kwa Bi Maliwaza na maoni yake pia Abdalla Mambo. Na shukran kwa wale ambao mliweza kuchangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Wiki ijayo bila shaka kwa mada nyingine tutaweza kusoma maoni yetu, na kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha mduara wa Maliwaza. Naitwa Nancy Onyancha, tukutane tena wiki ijayo papa hapa majaliwa.